Real Madrid leo mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Mchezo wa kwanza wanapoteza katika ligi kuu ya nchini Uhispania, tena wanapoteza kwa kichapo kizito, kichapo haswa, kichapo cha magoli 5-2 dhidi ya Atlético Madrid. Ilikuwa ni Madrid derby katika ligi kuu ya nchini Uhispania, mechi ambayo ilianza vizuri sana kwa Atlético Madrid. Nyota njema huonekana asubuhi, dakika 14 wakaweka goli la kwanza, dakika ya 25 Real Madrid wakasawazisha na akaongeza chuma kingine dakika 36 ya mchezo. Dakika 45 ya mchezo Atlético Madrid wakafanikiwa kusawazisha. Tukarudi kuzishuhudia dakika 45 nyingine za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilikuwa njema sana kwa Atlético Madrid, japo Real Madrid waliweza kumiliki mpira katika kipindi hichi, lakini mambo ya kufunga ikawa ni mtihani kwao. Dakika 51 ya mchezo ndipo mabalaa yalipoanzia. Alvarez anaandika goli kwa mkwaju wa penalty baada ya bwana mdogo Arda Güler kucheza vibaya sehemu ya kichwa, amepeleka mguu na akasababisha penalty ambayo Alvarez anaweza kufunga dakika 51 ya mchezo. Huyo huyo Alvarez dakika 63 ya mchezo, set piece inapigwa free kick ambayo ni matata sana, golikipa Thibaut Courtois anashindwa kuinyaka. Dakika za jioni kabisa, dakika ambazo huenda nobody alikuwa anategemea kwamba Atlético Madrid wangeweza kufunga. Antoine Griezmann anakuwa ni super sub, akitokea sub anakuja anaandika chuma cha tano, mkono kono la nyani. Full time Atlético Madrid 5 Real Madrid 2. Mchezo wa kwanza Real Madrid anapoteza katika ligi kuu nchini Uhispania, bado yupo kileleni akiwa na alama 18 katika michezo saba aliocheza mpaka sasa. Umeionaje hii mechi? Ni kitu gani kimekufurahisha zaidi katika mchezo wa leo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television.